Katika jina la Yesu aliye hai, endelea kutumia kinywa chako. Wale waliotamka mauti juu yako, tamka uzima juu yako, tamka afya juu yako. Tumia kinywa chako kama hautatumia tena. Ongea uzima juu ya maisha yako, ongea baraka juu ya maisha yako, ongea neema juu ya maisha yako, ongea uponyaji juu ya maisha yako. Naona nguvu za Mungu juu yako, naona nguvu za Mungu juu yako. Wingu la Mungu linakuja juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, familia yako.
Jesus, every powerful enemy, we broke every chain in the mighty name of Jesus. Tumia kinywa chako mwanamke. Ipo nguvu, ipo nguvu. Wakati tunamleta mtumishi wa Bwana hapa aje kusema na Watanzania, aje kusema na dunia ya kwamba maono haya ni kwa ajili ya dunia. Wacha nikwambie jambo hili, maono haya ni kwa ajili ya dunia, tukianza na Tanzania, mahali tulipozaliwa, mahali ambapo huduma hii ipo, ni kwa ajili yako Mtanzania. Bwana ameweka neno hili ndani ya kinywa cha mtumishi wake Josia, ya kwamba nene na wewe kwa ajili ya maono haya. Tunapoomba Bwana analeta jambo, tunapoomba Bwana anavunja ngome, tunapoomba Bwana anaondoa mikosi, tunapoomba balaa zote zinaondoka. Wako Watanzania wanatusikia sasa, tunatangaza kwako katika jina la Yesu aliye hai. Mungu aachilie neema kwako. Kuna watu waliokukataa, Bwana akupe neema ya kukubalika. Kibali juu yako, kibali juu yako, kibali juu yako. Weka makofi wakati mpakwa mafuta anakuja, wakati mpakwa mafuta wa Bwana anakuja. Weka makofi, weka makofi. Karibu sana mtumishi wa Bwana, karibu sana,